Na mimi naungana na Chebor amesema tuunge yeye mkono kwa sababu he's a visionary leader. Visionary. Wale watu ambao wanasema RUTO MUST GO, vile wengine wamesema, they will start singing RUTO MUST STAY. Nataka nichukue nafasi hii niungane na wale ambao wameongea, naunga mkono kabisa. Kwanza nipongeze wananchi wetu wa Nakuru County. Hii Nakuru is another small Kenya. We have all the tribes in Nakuru County. Na hii Nakuru ikishikwa na homa, Kenya nzima inashikwa na homa. The chief speaker for today, Pastor Penn, Reverend Terer, and the entire clergy, our leader of majority, Bwana Aaron Cheruiyot, waheshimiwa wote wenzangu, waheshimiwa County Assembly na waheshimiwa National Assembly, Wakristo wasafiri wa mbinguni, amjambo, amjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Yangu pia haitakuwa mengi. Ya kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii ndio niweze kumshukuru our chief speaker for today kwa yale yote ambaye amesema. Nimekuwa nikikaa pale nikifuatilia kwa makini akitulisha, na mimi nasikia nimeshiba, na ninaamini ya kwamba kila mtu hapa ameshiba. Tumpigie makofi jameni. Nataka pia nichukue nafasi hii niwashukuru Wakristo wa hii kanisa, starting with Reverend Terer and the entire team, kwa kazi mzuri ambaye nimejionea hapa. This is a magnificent church. Very magnificent. Na hii haikutokea bure, ni sacrifice, self sacrifice. Kwa hivyo nataka niwapongeze sana kwa kazi mzuri ambaye mmefanya hapa. Pia sitasahau kumpongeza wanakwaya ambayo wameimbaimba hapa. Tumeimba pamoja na nimeona the various choirs ambayo wameparticipate hapa wako hali ya juu kiasi, wako hali ya juu. Kwa hivyo ninawapongeza sana na nataka niseme ya kwamba nimefurahia. Niko hapa kwa sababu ya mwaliko ya rafiki yangu hapa Bwana Chebor. Since he came to the National Assembly, he became a very close friend of mine. Na vile Mutai amesema, yeye akianza kupiga simu lazima utaitika, huwezi kataa. Ingen kosom chichi, somin chichi kabisa. So masomset kipkoi. Lakini some ng'alekab maendeleo, kebwa kanisa, ng'alekab beek, mambo ya barabara. Huyu ni mtu muungwana sana. Na hata mimi nikiwa na sherehe sherehe huko kwangu Kuresoi South huwa anakuja. Kwa hivyo niliona ni heri hata mimi nijiunge na nyinyi because of this important team ya siku ya leo, Thanksgiving. Kwa hivyo nataka niambie wakaaji wa Rongai ya kwamba hamukukosea kabisa hata kidogo kumchagua Bwana Chebor. Yeye ni mtafutaji pamoja na MCA wa area hii. Nimeona ni watu wa bidii sana, watu wa bidii sana. Na sisemi kwa sababu nimefika hapa, mimi nasema ukweli. Mimi napendanga kusema ukweli. Nataka nichukue nafasi hii niungane na wale ambao wameongea, naunga mkono kabisa. Kwanza nipongeze wananchi wetu wa Nakuru County. Hii Nakuru is another small Kenya. We have all the tribes in Nakuru County. Na hii Nakuru ikishikwa na homa, Kenya nzima inashikwa na homa. Nakuru ikikohoa, Kenya yote inakohoa. Tumekuwa na changamoto juzi juzi. But I want to say that I'm happy with our people in Nakuru. They maintain peace. And I want to urge them, let us continue maintaining peace. And we reject those people who are practicing divisive politics, outdated politics. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Kama uko umetoka North Eastern and you are in Nakuru, tukae kwa amani. Kama umetoka Western, umetoka Kisii, umetoka Bomet, tukae kwa amani. The Chief Speaker, tumesikia wewe ni mtu ya Sot. Wakati ulikuwa unahubiri, tulikuwa tunapelekana na wewe namna hii, kwa sababu hata mimi nilikuwa natoka karibu Sot. Kwa hivyo nilishika kila kitu ambayo ulisema. Nilishika kila kitu. Otherwise, nachukua hii nafasi pia nimpongeze rais wetu, na mimi naungana na Chebor amesema tuunge yeye mkono kwa sababu he's a visionary leader. Visionary. Wale watu ambao wanasema "Ruto must go," vile wengine wamesema, they will start singing "RUTO MUST STAY" because of a number of reasons. As I talk now, there is no importation of maize in our country. Hiyo imekuwa banned because of a lot of maize we have. Kwa sababu rais wetu alipunguza bei ya fertilizer from 7,500 up to 2,500. That's why we are not importing maize now. Recently, the government also, the Kenya Kwanza government, employed more than 50,000 teachers. Kwa hivyo hivi karibuni wananchi, those people, they will change the chorus and they will start singing "RUTO MUST STAY." Our leader of majority, nataka nikupongeze sana. Imesemekana wewe ni number 4. Na kweli wewe ni number 4. Na hiyo hakuna mtu alikupea, ni Mwenyezi Mungu. Because tunaambiwa kutoka kwa hii Biblia ya kwamba leadership comes from God. Na kama Mwenyezi Mungu amekupea uwe number 4, ni lazima tusimame nyuma yako. Sisi ni waheshimiwa. Sasa tukilinganisha pamoja, wewe uko mbele yetu. Na kwa hiyo muda ambao umekuwa leader of majority, umetusaidia. You are equal to the task. Juzi tumekuwa hapo Mau area hiyo kwa sababu ya kazi mzuri ambayo ulitusaidia, ndio watu wetu wakae mzuri pale. Ko kamache asom kityo ale ng'alechoto kobek kabisa chombo mbarenikab Mau, kobek kabisa ak biik chetakotinye issue kidogo en ireyono chebo mbarenik, itorchi, torchin kobek kabisa. Kitinye biik en East Mau ak kitaketinye biik chemiten West Mau ireyu chemi issue kidogo. So ko kiyai non kokende ile komatin kora keyan. Iteikasan kabisa ndio hiyo issue iwe sorted once and for all. Otherwise, sitaki nichukue nafasi, tam kemwoe kele ko ki biikab Kalenjin kele ngolul ketit en Kericho olon anan kolul en ak koite simamik ano? Ite simamik Nandi soe. Kolul en Nandi koitu ano simamik? Koitu emonon kingen is. Kongoi mising. Thank you so much.